Sikia na usikie sisi vizuri. Najua juzi nimeona unasomea rais ni kama ni bibi yako. Saa ile unasikia kusomea mtu, wewe enda somea Dorcas. Hapana kuja kuandika list kubwa. Unajua hata nimeshangaa kwa mila ya Kiafrika huwa hatufanyi siasa kwa mazishi. Waafrika ni watu wangwana. Mimi nimeshangaa juzi wewe umeenda mazishi ya mjumbe, badala ya kuoneshana heshima unaongea na kujifanya unarukaruka hapo karibu unamaliza 1 hour. Kwani mazishi ilikuwa yako? Wewe kuwa mtu wako na heshima bana. Wacha tabia, yani familia wameongea kwa dakika kidogo, wamesema asante wageni wetu, mmetupatia pole, alafu mwenda wazimu mwingine anakuja hapo sasa na kurukaruka na kutuambia maneno mingi. Nyinyi mkiangalia ile maneno huyo mzee anaongea, kichwa yake bado iko sawa? Si amebaki ni nguo ndio safi peke yake? Bure si ni wazimu ule amadhara kabisa. Ati unakuja oh, sijui nini, wewe ulifanya hii na ile. Sikia nikwambie, na uondoe jina ya jamii yetu kwa mdomo yako. Hii tabia ambayo umejifundisha kila saa ukipata microphone, hii Wakalenjin watu yake, tabia mbaya sana. Kiongozi wa rika yako, mzee yoyote wa miaka yako, kwanza hafai kuwa anaita jamii zingine kwa majina yao. Hiyo ndio ilifanya sisi tukakufukuza kwa kazi. Kitu ya pili, sio William Ruto alikufukuza kwa kazi, ni tabia yako mbaya ndio ilikufukuza kwa kazi. Wakati umeenda.